Na kuna wahudumu wafanyakazi ambao ni Waislamu lakini sio wazuri, sio wazuri. Yule mhudumu anapomnyonyesha mtoto wako, ujue mtoto atachukua maziwa ya huyu mhudumu mfanyikazi na atakuwa na tabia za huyu mfanyikazi kwa sababu ya yale maziwa anayomnyonyesha. Al-irqu dassas wanasema. Kwa hiyo huyu mtoto akinyonyeshwa na huyu mfanyikazi, na huwezi ukamzuia, huwezi kumzuia mfanyikazi, usimnyonyeshe mtoto wangu, atakwambia vipi huyu mtoto mchanga? Kwamba alininyonyesha. Mtoto mchanga bado hajajua kusema. Kwa anaponyonyesha yule mtoto, wewe hujui umekwenda kazini. Madhara ya wanawake kufanya kazi. Hii ni moja tu katika madhara ya wanawake kufanya kazi ni hilo la kulelewa watoto wao na hawa wasichana wa kazi, wahudumu wa nyumbani, ambapo pengine wengine ni makafiri, wengine ni murtadda. Mtu anamfanyikazi wake kumbe ni murtadda, alikuwa katika Uislamu akatoka katika Uislamu, bado anaye pale nyumbani, bado anamfanyia uadilifu, bado anamfanyia muamala mzuri. Hapana. Kwa hiyo hawa ni wachafuzi wa watoto. Hawa wahudumu wengi wanaoharibu watoto wa Kiislamu kwa malezi yao hayo mabaya. Sema Allah Allah fil khadam, mcheni Allah katika hawa watumishi, ya rijalu ya nisa, enyi wanaume enyi wanawake. Infarrattum fi hadha, mkifanya uzembe katika jambo hili, fa antum ta'thamun, nyinyi mnapata madhambi. Fantabihu ila hadhihi almasail, zindukeni kwa masala haya ya kuwaachilia watoto wenu wadogo wachanga kulelewa na wafanyikazi wa nyumbani.